Fanya upande wako, the rest mwachie Mungu. Yeah? Free from stress. Wala hutahangaika sijui nani kafanya nini. Aya, jamani. Mimi nafikiri I'm done. Niangalie kama kuna okay, nashukuru sana. Kuna mtu hapa umemjibu vizuri, nenda ofisini kwa maelezo zaidi. Lakini hilo la kuja ofisini kwa maelezo zaidi, piga simu. Ya, kwa sababu kuna watu wanatoka mikoani. Ehe, sio watu wote wako hapa Dar es Salaam. Hata wale ambao mko hapa Dar es Salaam. Yaani sisi mfumo wetu wa simu unafanya kazi vizuri sana. Unaweza ukatupigia simu ukakuta labda tuko busy, lakini unaweza kuacha message. Kama unahitaji dada, unaweza kusema nahitaji dada, utapigiwa. Kama unahitaji kazi, vile vile utasema nahitaji kazi, utapigiwa na utapewa maelekezo. Au kama utakuwa unatupigia pia. Lakini mfumo wa simu ndio mawasiliano rasmi. Usipoteze nauli yako ukaja kwa ajili tu ya maelekezo. Hapana, watu wanatoka huko Geita, watu wanatoka huko Bukoba, watu wanatoka huko wapi? Mipakani kabisa. Wakiwa wameelekezwa tu namna ya kuchukua barua zao za utambulisho. Yani kwa kifupi ni vitu vya utambulisho, kwa sababu hatuna chaji zingine, ila gharama za kukutoa huko unakotoka huko wapi huko, hizo ni za kwako. Sisi hatutumagi nauli. Okay? Lakini ukishafanikiwa kufika hapa, lakini ukija hapa bila barua pia hupokelewi. Na ukija na barua ambayo imepinda pinda pia hupokelewi. Kwa hiyo cha muhimu, piga simu au tuma message upate maelekezo yaliyoshiba, yaliyonyooka, ili utakapokuja uje umetimia. Pia kuna mavazi. Mmenisikia vizuri? Mavazi, ukija hapa tunakagua nguo zako. Kuja na nguo za heshima, umebeba vidude vyako ambavyo ni kama vya kwenda kumvalia mumeo. Hapana, kule unaenda kazini, uendi kwa mume wako. Unaenda kazini, kuna mume wa wenyewe. Kwa hiyo usiende kumvalia valia vitu vyako ambavyo kama unamtega mtu. Anayetakiwa kumtega mume wake ni mkewe. Wewe umeenda kufanya kazi. Hizo ndio sera zetu. Hutaki, sio lazima ufanye kazi na sisi. Yaani hapa kwetu lazima ufuate masharti, vigezo na masharti, kwa sababu hivyo vigezo na masharti ndio vinavyokulipa wewe vizuri, ndio vinavyokupa hela. Kama nafikiri bosi wako hajui kama kuna wadada 50,000 huko mtaani, anajua. Lakini kuna mwingine tu hiyo point yani ya mavazi hiyo inamkuna kweli kweli, kwa sababu hataki hata mimi sitaki competitor, yani sitaki mtu ambaye namuona kama amekuja kushindana na mimi. Sitaki. Mimi nikiona mdada tu aiva, sina habari naye, yani huyo mapema sana. Mapema sana, sijali sijui anafanya kazi nini, mimi sitaki mashindano ndani ya nyumba yangu. Sitaki. Hapa nataka mtu ambaye anakaa kwa kutulia, afanye majukumu yake, aniache mimi na mume wangu na familia yangu. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho unachofanya kwa hawa dada. Moja ya eneo, yani majukumu sawa, lakini hilo eneo ni nyeti sana. Yani ni nyeti, nyeti kweli kweli. Kwa hiyo nahakikisha wadada wetu ni wadada ambao tuna communicate nao, waelewe namna ya kwenda kufanya kazi professionally. Professionally. Asiende kumpa mama mwenye nyumba gagasuko la moyo, hapana. Kwa hiyo mama akiona sisi tunamwazia hivyo, kwa nini asije kuchukua dada jamani? Ndio maana mnaona pata dada kwetu jamani ni unasubiri wiki 8 kawaida. Yaani utaka dada kwetu unakaa foleni wiki 8, na hapo nimewagawa kwa bei. Yaani ibidi nipandishe bei ili niweze kuwapunguza wateja. Nikaongeza bei, mwaka huu tumeongeza bei, yani tumewakata, yani tulikuwa tunataka tu tupumue, maana wateja walikuwa ni wengi mpaka hatuelewi tuwafanyeje. Tumewapunguza kwa bei. Na bado ni wengi. Maana sasa wiki 8 jamani, foleni wiki 8. Najua kuna mahali tu ukienda unawakuta dada wamepangwa, unawachagua chagua, sisi hapa bado wateja wetu ni wengi, wiki 8. Lakini tukasema kwa wale ambao wanajimudu wanaweza kupata express, unalipa gharama mara mbili, unapata express. Bado tukakutana kuna watu bwana wana hela zao bwana, anakwambia mimi express ni wiki 1. Kwa hiyo kuna wiki 8 Alafu kuna wiki moja hiyo express. Bado tukakuta kuna watu wanasema hiyo wiki moja bado ni nyingi sana, mi namtaka dada leo leo. Tukasema unamtaka dada leo basi utalipa double express. Sasa kwa mfano double express kwa mtu ambaye anachukua professional dada, bei ya kawaida ni 750,000. Anasubiri wiki 8. Akisema mimi wiki 8 ni nyingi, tunamwambia basi nenda kwenye express ya wiki moja. Unafanya mara mbili yake 1.5 million. Kwa hiyo 1,500,000. Hiyo anasubiri wiki hiyo moja, 1.5 milioni. Mwingine anakwambia mimi sina, yani wiki moja hiyo ni nyingi. Kwa hiyo naomba nimpate leo au kesho. Tunampeleka kwenye double express. Kwa hiyo 1.5 milioni inakuwa 3 milioni. Watu wana hela bwana. Watu wana hela. Usiseme hakuna hela, sema sina hela. Na nyinyi ndio mnapiga mayo mayo yenu hapo. Sema sina hela, sio hakuna hela. Kwa hiyo tumewapunguza wateja kwa bei. Tumewapunguza kwa bei sasa hivi kidogo tumepungua. Kwa hiyo anyway, hiyo yote nawaambia kwa sababu nataka nikupe siri ya namna ambavyo ukifanya mimi imeweki, kwa sababu ndio kama ninavyokuambia, kwa watu ambao ni mashahidi wanaotafuta wadada kwetu hapa wanajua, wanaambiwa subiri wiki 8, wiki 8 au ndio hiyo express au double express. Kwa hiyo inafanya kazi hiyo mbinu ya kutatua tatizo la mtu, inafanya kazi. Utaomba mtu, mimi hujawahi kunisikia hapa namwambia mtu sijui comment, sijui follow, sijui like. No, never. Why? Why ni mimi najua nahudumia watu ambao ni smart. Mtu ambaye anajua ana shida, anahitaji kazi, mimi nahitaji kumwambia like page yangu, alafu akisha like mimi nitakula hizo like. Au akicomment nitafanyaje? No, mimi si hunikuti mimi namwambia mtu follow page yangu, sijui comment, sijui like. No, no, mimi na share content ambayo imeshiba, ambayo mtu ambaye ana uhitaji, yani hahitaji kuuliza. Yeye ni kutafuta tu namba chapu kwa haraka, anawasiliana na ofisi, anachukua hatua zinazotakiwa kuchukuliwa. Kwa hiyo kama ni bosi anahitaji dada, akinisikiliza yeye ni kutafuta namba tu mahali zilipo na kuwasiliana na sisi na kufuata utaratibu wetu na kupata dada. Kama ni dada anayehitaji kazi, akinisikiliza hapa, yeye moja kwa moja anajua cha kufanya. Kwa hiyo sihitaji kumwambia mtu oh, ni follow, ni follow. Sasa akisha kufollow inakuwaje? Akisha ni follow mimi ndio watoto wangu wanaenda shule, au mimi ndio mimi nakula, ndio naishi. No. So fanya hivyo, fikiria matatizo ya watu. Yeah. Fikiria matatizo ya watu zaidi kuliko unavyofikiria matatizo yako. Ukiwafikiria watu, watu nao watakufikiria back. Kwa hiyo utajikuta unahudumia watu wanakuja, kwa sababu unawahudumia kwa nia kabisa ya kuwasaidia, kama ambavyo wadada wote hawa nao waposti. Si mnaona? Hawa wadada na posti kila siku, kwani wanaenda wapi? Si wangekuwa wamejaa humu ndani sasa kama hawaendi kazini. Kwa hiyo nawafikiria kwa nia ya dhati ya kuwasaidia, na wanakwenda kupata kile wanachokitaka, na mabosi pia wakipata shida na washughulikia vizuri kabisa changamoto zao. Kama mnavyoona wengine wanaotaka kutuharibia brand tunawashughulikia, tunawapeleka jela huko, ndio hivyo. Why? Kwa sababu tunataka kujenga credibility yetu kwamba kweli sisi tuko hapa kwa ajili ya maslahi yenu. Kama ni familia, tuko hapa kwa ajili ya familia yenu. Mpate mtu mzuri ambaye atakuja ku add value kwenye familia yako, na sio mtu ambaye atakuja kucheza na familia yako. Mtu akienda kucheza na familia ya mtu, yani mimi wewe yani utanitambua, utanijua mimi ni nani. Why? Kwa sababu najenga brand kwa kutoa huduma nzuri, kwa kumjali yule ambaye unamhudumia. Of course ndio hivyo, changamoto zinakuwepo kwa sababu sifanyi kazi peke yangu. Watu wanajua, wadada wanaokuja ofisini wanajua sio mimi ninaowapokea. Mnaajiri watu ambao mtasaidiana. Mungu anavyoleta hii riski sio kwa ajili yangu mimi na familia yangu, ni kwa ajili ya watu pia ambao wako hapa kutusaidia. Sasa unaweka watu sometime wanashindwa kutoa huduma nzuri. Hizo ni changamoto za biashara, hazifanyi tushindwe kuache, yani tuache biashara, no. Tunaendelea kuboresha. Ukiona mtu ambaye hawezi kabisa, basi unambadilisha, unambadilisha, hivyo hivyo siku zinaenda, unaendelea kusoma Game inakwendaje, as in namna gani unaboresha huduma. Hizo ni ndio nikasema ni muhimu sana idea ya kuanzisha biashara. Yaani unapata ajira lakini ungali bado na uwezo wa nguvu, unaanzisha biashara, kwa sababu biashara inahitaji muda mrefu sana mpaka uweze kuijenga isimame, lakini inalipa kuliko nguvu zako unawekeza kwenye kuajiriwa, alafu wakati ujuzi wako ndio umekolea kabisa, eti ndio umestaafu. Alafu ukishastaafu ndio unapata ma stress, unakufa. Unakufa kisa umestaafu. No, kwa hiyo anza mapema kujenga biashara, usiogope. I hope kwenye video ya leo kutakuwa kuna mtu mmoja ambaye ndio hivyo nafanyaga content zangu. Umeona content kama hii, of course watu wanapenda content za burudani, wataangalia ma content ya umbea, burudani. Me I don't care, kwa sababu me I'm not here kwa ajili ya umbea wala burudani. I'm here to transform maisha ya watu. People's life ni transform maisha ya watu. Kwa hiyo nikipata watu wachache, watu 100 wameangalia content yangu, katika hao 100 labda watu 5 au 10 wakasaidika, it's worth it. Yani kwangu mimi I'm good. Yeah, I'm good. Kwa hiyo kama hapa ukisikiliza toka nimeanza kuongea mpaka sasa sijajiongelea kwa maana ya kubragi. Kama najiongelea nakupa ushahidi kwamba it's working. Yeah? Na kutolea mifano yangu ili kukuaminisha kwamba hichi kitu kinawezekana, kwa sababu kama nilikuwa dada wa kazi, that is true. That is, yani sio kitu kwamba najibrag au na no, nilikuwa dada wa kazi. Kwa hiyo it is working kwamba unaweza ukapita kwenye dada wa kazi ukapata mtaji, ukaenda ukafanya maisha na maisha yakaenda. Sio lazima wote tutegemee kuajiriwa na serikali, tuanze kulaumu serikali. Na no, no, kuna njia nyingi, njia sio moja tu ya serikali. No. Kwa hiyo mimi naweza kumsaidia mtu ambaye au watu wengi ambao labda kwa mfano leo nimegusa gusa sana umuhimu wa kuanzisha biashara. Na watu wengi wameajiriwa, lakini sio kwamba yani wanaishi fulfill life kiivo. Unajua mambo ya ajira, lakini kuna yani ajira saa nyingine ni maisha ambayo unapangiwa saa ngapi ufike kazini, saa ngapi utoke. Kwa hiyo hata muda wa kukaa na kurelax na familia yako huna. Lakini ukiweza kuanzisha biashara yako, kuna of course mwanzoni lazima upambane, lakini utafika mahali utaanza kubalance. Na ukianza kubalance unaanza kupata time na family, time na kazi, time ya mazoezi, time ya yani unapata muda ambao mara nyingi watu walioko kwenye ajira hawapati. Na unakuta sasa ajira hiyo ni ajira, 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 miaka kustaafu ni lini jamani? Umeshachoka, hata wale watoto uliozaa washakuwa watu wazima, washaondoka, wengine washakuwa na wajukuu. Sasa unapostaafu ndio unasema sasa nimepata muda. Wakati unakuja kupata muda, hela tena zile ulizokuwa unaingiza zimekata. Maana labda unaweza ukatoka na hilo fungu na hilo fungu lenyewe usijue hata cha kufanyia na likapotea. Na uhakika wastaafu wengi wamepoteza hela zao kizembezembe kwa sababu wamekuja sasa wanataka kuanza kufanya biashara. Uzoefu wa biashara mtu hana. Wanaingia hapo matapeli, wanamuingiza huku, ingia huku, ingia huku, hela inakata. Stress, stress. Unaumaliza mwendo. Si ndio jamani? Yeah. Kwa hiyo I'm sure hata hii nimegusagusa kufanya biashara ili uweze kubalance maisha yako. Yaani uishi maisha ambayo kila siku yani unaishi kama umestaafu. Yaani mimi kama sasa hivi naishi kama nimestaafu na time na napata time ya kuenjoy, tunatoka, tuko pamoja, hivyo. Yaani na muda wa kazi, na muda wa kufanya mazoezi, na muda wa kusoma. Ehe. Yaani hivyo yani maisha fulani, yani una seti maisha yako vile wewe unavyotaka, sio vile unapangiwa. Umekuja umekutana na system limfumo boom la ajira. Unasoma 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 unapata degree, unaenda kuajiriwa, unaajiriwa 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 mpaka unazeeka. Ukizeeka unakuja watoto hauna hata bondi nao, yani hivyo. Sasa maisha gani? Anyway, Mje basi kwenye semina, hata kwenye kitabu changu nimeandika hichi kitu. Watakaosoma watajifunza. Kuna mahali nimeongelea hii umuhimu wa kuanzisha biashara ya. Kuna mambo mengi sana unawakosea sana wafanyakazi za ndani. Na nawakosea nini? Joyce, fika hapa Ulaya uone ngisi wanaoishi na wafanyakazi za ndani, utajifunza mengi sana. Nione nini yani? Hebu niambie hicho unachotaka nije nione. Sihitaji kufika Ulaya. Wewe sema unachotaka nije nione. Au unataka kunitangazia huko Ulaya? Na hizo message zako zimekuwa ni nyingi sana. Jamani, hakuna, naomba ieleweke hivi. Wafanyakazi wa Tanzania walio wengi hawajui wajibu wao. Malalamiko yao mengi wanayoyatoa ni kwa sababu hawataki kufuata utaratibu wa bosi. Nataka nitoe mfano wa kisa kimoja. Bosi amemwambia mdada afue nguo zake Jumatatu mpaka Ijumaa, nguo za dada azifue Jumamosi. Hilo lina ubaya gani? Lina ubaya gani? Watu wengi waliichukua hiyo kama bosi ana roho mbaya, huyu bosi hawezi kukaa na dada. Why? Mimi kama ni mtu ambaye nina kinyaa, sitaki kuona mtu anachanganya nguo na dada amekuja kunifanyia hizo nguo, kunifulia. Why iwe tena hiyo ni kosa? Kwa hiyo Watanzania wana akili fulani za kipumbavu ambazo yani anataka ajifanyie mambo yake alafu yuko kwenye ajira. Hicho kitu hakipo. Hicho kitu, alafu Ulaya sio benchmark. Mimi benchmark ni Biblia. Biblia inasema mfanyakazi mheshimu bosi wako tena kwa kutetemeka. Kwa kutetemeka, yani unyenyekevu uliopitiliza mpaka wa kutetemeka. Hiyo ni Biblia inasema hivyo. Lakini kikubwa ni kufuata tu maelekezo ya mabosi. Mpaka sasa hivi jambo kubwa ambalo wasichana wa kazi wanashindwa ni kufuata maelekezo ya mabosi wao. Wanataka kushindana. Sasa ukiniambia nije Ulaya, Ulaya kwenyewe kumejaa mashoga mengi. Kwa hiyo nije Ulaya pia kuangalia jinsi vile wanaume wamekuwa mashoga na wanawake wanakuwa wasagaji. What is Ulaya, my dear? Mimi niambie niangalie Biblia inasema nini. Usiniambie niende Ulaya nikaangalie. Ulaya is what? What is Ulaya? Ulaya is nonsense. Ulaya ndio wameporomosha. Ulaya ndio wameleta vurugu nyingi sana humo duniani. Kwa sababu wameziacha amri za Mungu, wametengeneza amri zao. Wameziacha sheria za Mungu, wametengeneza sheria zao. Ndio maana sasa hivi ushoga umekuwa mkubwa, usagaji mkubwa. Na mnaona okay, huko Ulaya ndio mnaona kabisa yani ni kitu cha kawaida kabisa. Me I don't see kama kitu cha kawaida kwa sababu hicho hakitokani na Mungu. Huo ni ushetani uliopitiliza. Kwa hiyo hata kwenye kazi za ndani huwezi kuniambia mimi niende Ulaya nikachukue kipimo. Kachukue kama kipimo kwamba wanaishi nao vipi? Mimi hapa ninachukua maelekezo ya kutoka kwenye Biblia. Wafanyakazi hawawezi kuwa tena, wanaitwa watumwa. Biblia inawatambua kama watumwa na mabosi wao wanatambulika kama mabwana, kwamba mabwana waishi na wafanyakazi wao kwa haki. Haki manake mtu analipwa mshahara. Hakuna dada hata mmoja ambaye amepita kwetu hapa eti amedhulumiwa mshahara wake alafu tukakaa kimya. Ya? Lakini wafanyakazi lazima wafanye majukumu ya mabwana zao, ya mabosi wao. Natumia neno la kibibilia lina sound vibaya maana huku mabwana ni wanaume zenu. Neno la kibibilia mabwana ni nani? Ni waajiri. Kwa hiyo my friend, hapa kwetu tunakwenda na misingi kutoka kwenye neno la Mungu. That is our benchmark, na sio Ulaya wala jamii nyingine ya aina yoyote. Jamii yoyote itakayofanikiwa hapa duniani ni ile ambayo inafuata principles za kingdom. Kingdom kwa maana ya ufalme wa Mungu, sio kingdom ya Uingereza au sio kingdom ya wapi. The real one kingdom ambayo iko iliyoletwa na Jesus Christ. Anyway guys, thank you very much. Naona leo video itakuwa imekuwa ndefu kweli kweli. Okay, mimi nataka tu niwatakie kichukua dada akizingua, dada akizingua utapewa mwingine ndugu yangu. Nowadays mfanyakazi ukimtafuta anauliza kama una watoto wadogo au hauna. Yaani kweli, kwa sababu kuna wengine unakuta hawana mapenzi na watoto. Yaani lichukue hilo swali la mfanyakazi kama huyo, lichukue very serious. Kwa sababu kuna wadada ambao hawapendi kulea watoto. Kwa hiyo don't take it negative. Tena akikuuliza hivyo umshukuru Mungu kabisa na umwambie kama watoto unao ni wadogo, Okay? Na ndio maana sisi hapa kwetu jamani, nini tena? Live will end. Haya jamani. Haya. Naambiwa live yangu ita end. Unable, jamani. Haya, ndugu zanguni, huku nishaletewa live ita end. Inawezekana sijui ndio muda nimekaa sana kwenye live leo. Lakini haya, tuishie hapa kwa leo, tukutane tena kesho ndugu zangu. Okay? Lakini na imani atakayetazama video hii kiko kitu ambacho atajifunza, na mimi ndio strategy yangu. Ndio maana sihitaji kuomba followers, kuomba like, kuomba chochote. Mimi ninachohitaji ni kusoma watu wana shida gani. Nikija hapa nawapiga vitu, nawapiga kwenye mshono, nawapa makavu live, nawapa vitu vyao vitakavyowasaidia, nawapa vidonge vyao, wameze, wateme shauri yao. Najua wao wenyewe watanitafuta, sihitaji kuwatafuta. Haya, kwaherini.